Hai, furaha ya mapenzi, heshima ya ndoa, kutunza ndoa, burudani, vyote vinapatikana hapa hapa Waziwazi TZA. Subscribe hapo chini, katajitokeza kalama kakengele, utabonyeza ili uwe wa kwanza kupokea video ambazo tutakuwa tunatuma. Asanteni. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe, kucomment, kulike na kushare. Pia nashukuru kwa wale ambao wote mnatazama video zangu ambazo zipo za Waziwazi TZA. Asanteni. Leo nimeleta mada moja tu, mada yetu nzuri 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 ambayo itakuwa inatumwa kila siku ya Jumamosi, furaha ya ndoa. Katika maisha ya kawaida haya, hamna mtu ambaye hapendi kuona furaha ya ndoa katika maisha yake, au kuna mtu ambaye anapenda kusema ndoa yake iwe na visa na visa na visa. Hapana, hakuna mtu kama hicho. Nakataa, hamna mtu. Kila mtu anang'ang'ana ndoa yake iwe na furaha, amani, vicheko visiishe ndani ya ndoa. Asanteni. Naomba tusikilizane ili tuelekezane, ili tuelewe jinsi mambo ambayo yanavyokwenda. Jambo la kwanza, kikawaida leo nimeleta mada yetu ambayo inazungumzia kwanza, inazungumzia mambo ambayo haitakiwi kuyafanya ili wewe mwanamke mwenzangu ukakosa furaha ya ndoa kwenye ndoa yako. Mambo nazungumzia ambayo hutakiwi kuyafanya. Kwanza kabisa, mwanaume anapokuwa anaoa anajua kwamba hivi atakuwa amekidhi mahitaji yake mbalimbali, lakini mahitaji ambayo anaonekana kwamba atakuwa amekidhi kimaumbile, atakuwa amekidhi yani kimapenzi, yani fikra zake zote zinakuwa zimelala upande wako wewe mwanamke mwenzangu. Sasa na wewe ukileta bugza kwenye neno mapenzi, hapo hamtaelewana na ndoa haitakuwa na furaha hata siku moja. Sasa kwa mwanamke mwenzangu, jambo ambalo haitakiwi kabisa kwenye ndoa kulifanya. Moja kabisa, mwanaume anaweza kakuhitaji kimapenzi, yani kalihitaji tendo kwa muda huo. Afu wewe kama wewe tena muda huo ndo muda wa kutoa shida zako nini, ndo unaenda tena kumtolea hapo ambapo yeye amehitaji. Afu unakuja kumcheki kabisa mwenzio, umesimama kabisa, anahitaji tendo kwa muda huo. Kwa mama, fanya manjonjo yako, afu wewe cha kwanza ndo unaanza kumwambia umndani mafuta ya watoto ya kupaka hamna, au mafuta yangu mimi yameisha, au sijui nguo mimi nilitaka ukanunulie sijui gauni fulani niliona jana amevaa Mama Juma. Hapana, so hivyo hatuendi hivyo katika ndoa. Mwanaume akikuhitaji, subiri ule muda amalize, kwa sababu yeye ndo amekuhitaji wewe. Ungekuwa na shida ungemuita kumwambia mume wangu kabla ya yote, ungemwambia kwamba mume wangu ni 1 2 3 1 2 3. Sasa kwa sababu wanawake tumejiwekea sana kusema ukifika pale ndo kwanza unakuta baadhi ya watu stories zinakuwa nyingi, ila sio kukidhi lile tendo. Umeona? Hapana, sasa hatuendi hivyo. Swala ambalo natakiwa uzingatie, muda anaokuhitaji yule mwanaume haitakiwi hata siku moja ukaanza kumwelekeza shida zako. Hapana, kitu kama hicho hakiendi kabisa. Usimwelekeze shida zako kwenye muda wa mapenzi. Subiri na muda huo apumzike kabisa, na akishafanya lile tendo, subiri apumzike, avute pumzi, ana mawazo mengi, yule ni mwanaume. Sawa? Umeona? Haya, kwa wale, kwa sababu wote mimi naofundisha hapa ni walioolewa na ambao hawajaolewa. Na yule ambaye anajua wapo kwenye mahusiano ni mtu na mpenzi wake. Kwa mwanamke ambaye anajua yupo kwenye mahusiano, naye kitu ambacho hatakiwi kukifanya ni ile mwanaume amekupigia simu kwamba njoo, ukamjibu ukamwambia sawa nakuja. Mwanaume anaacha kazi zote kwa muda ule, kauli uliyomtamkia kusema nakuja, akili yake yote inahamia kwenye mapenzi. Akija ndafanya hivi, ndafanya 1 2 3, ndafanya kile. Lakini sasa amefika, afu ndo kwanza ile chenye alikuwa anakiwaza hamna. Zaidi zaidi kuna ile ya kukelana, Unajua na mapenzi ya kukelana hayanogi, Hayanogi kabisa. Sasa kukelana huko ni kupi?
Na kuna baadhi ya wanaume hawawezi kujionyesha kusema amekasirika au amefanya nini. Umeona? Hawezi kujionyesha. Ila kwa wewe mwanamke ambacho unatakiwa ufanye, sio kwamba muda ule uanze kumtilizia shida zako. Hata kama umetoka na shida kibao huko ulikotoka, amekuita, subiri alichokuitia kwanza, kwa sababu unaelewa alichoniitia pale mpenzi wangu ni kitu fulani, ameniitia kwa ajili ya mapenzi, ameniitia kwa ajili ya kitu fulani. Yaani unajua kabisa, yaani wewe unavotembea sasa ndio unapanga na staili kusema nikifika pale nitafanya staili kadhaa, nitamfanyia staili hii, nitamwekea huku, nitanyanyua paja juu, hapo sawa. Ndio ambacho nitakiwa ufikirie kwa muda huo aliokuhitaji. Ila sio muda nikifika pale ndamwambia huko nilikotoka sijui, nimemwacha sijui ba mkubwa mgonjwa ndani. Hapana, sio hilo. Yaani subiri kwanza alichokuitia yeye pale mama ni mapenzi. Subiri kwanza afanye alichokuitia, haja zake azimalize, ili ndipo utamwambia. Tupo pamoja hapo, tunaelewana. Cha pili ninachotaka, usafi. Mwanamke usafi, yani ambacho kinatakiwa. Usafi huo sio kwamba usafi tu wa mwili au usafi wa ndani, hapana. Usafi ni usafi wa aina nyingi sana. Na cha kwanza huo usafi unaanzia kwenye kitanda ambacho unalala. Yaani cha kwanza kitandani ndio ambapo panahitajika. Kwa sababu ukishajua raha ya mapenzi, hata kitanda utakifurahia. Yaani hata ukikiona utakuwa yani haja yako yani itakuwa inaleta yani ile furaha ya kusema yani hata kiwa mume wako yupo mbali unawaza yani akija tena hivyo tandika na shuka hili, yani hapa yatakuwa yani kila kitu yani wewe akikukuta pale yani basi ndo moja kwa moja. Sasa wewe mwenzangu unakuta kitu cha kwanza tena baada ya kusema nimebaki hapa nyumbani nifanye usafi wa kitanda, yani mwili wako tu wenyewe ufanyie usafi. Hapana. Unakuta vyote hivyo hujavitimiza. Hicho kitu hakitakiwi kabisa. Mwanaume anatoka huko anafika na kwanza anaanza kuoga, umeshamwandalia kila kitu bafuni kaoge, alafu anafika anafuta yale maji na taulo, ndio kwanza wewe unaanza kukunguta kitanda. Hivi unaweza ukaelekeza kwamba hapo kusema yani sijui hata akikuuliza kusema muda huu ulikuwa wapi mama fulani, unaweza ukajibu nini? Kusema labda nilikuwa sehemu fulani au nilikuwa baba, nilikuwa kazini kutafuta hela hizi hapa. Hapana. Anarudi stress unazo kibao wewe kichwani, mawazo, mawazo unayowaza hayana miguu wala mikono. Umeona? Cha kwanza unakuta unawaza kusema, lile gauni nililomuona amevaa rafiki yangu leo nzuri sijui nini. Hapana, kitu kama hicho yaani hakitakiwi kabisa. Hakitakiwi katika maisha, yani haya maisha haya hakitakiwi. Umeona mwanamke mwenzangu, yani hicho hakitakiwi kabisa. Yaani fikiria vitu ambavyo unaweza ukampa hamasa mwanaume, yani hadi yeye mwenyewe akakufurahia, yani akatamani yani muda wote awe anakuona, ila sio muda ule ambao yani yeye anakuona yani anatamani kukutapika. Yaani unampa kichefuchefu. Hapana, kitu kama hicho hakitakiwi. Zingatia, yani zingatia kabisa mambo ambayo unatakiwa usiyafanye kwenye ndoa. Yaani uwe mbunifu kwenye ndoa. Yaani na ubunifu wako usio wa kumkera mwanaume. Kitu cha kwanza, msome, mume wangu anataka nini? Mume wangu anapendelea nini? Mume wangu hataki nini? Anataka nini? Yaani ndo uwe mbunifu, yaani huo ubunifu wako ndo uwe mzuri, yaani basi tu. Lakini vitu vya kumkera mwanaume epukana navyo. Najua kuna baadhi ya hivi ninavyokuelekeza, kuna vingine ambavyo unavijua kusema hivi havitakiwi navyo. Kwa hiyo inabidi unaongeza kwamba hiki hakitakiwi, hiki kinatakiwa, hiki hakitakiwi. Uwe mbunifu kutoatoa mambo ambayo hayatakiwi kwa mwanaume. Kwa wewe mwanamke mwenzangu uliolewa, muda ule mwanaume anaokuhitaji sasa katika tendo haitakiwi kabisa. Zingatia maneno ambayo unaenda kuongea pale. Yaani unajua kabisa, kwa sababu mwanaume hawezi akakuita ovyo ovyo tu kama utani. Mwanaume sio mtani. Yaani hawezi kukuita kama mtani kusema sijui eti akuite tu uanze kuchekacheka ovyo kufanya. Amekuita, akikuitia chumbani, lengo la kwanza ushike mawili kusema yani huko la kwanza ni kusema huyu ameniita hivi ni kitu fulani. Napanga muda ambao unaujua wa kwako wewe. Kusema mimi najua tu huu muda mume wangu natakiwa nimpe hivi, mume wangu natakiwa nifanye hiki, mume wangu natakiwa nifanye hiki. Sio muda nakuhitaji wewe ndio kwanza upo kung'ang'ana na kazi za nje. Hapana, sio hivyo. Na hapo hapo hatuendi hivyo. Umeona? Kwa hiyo pangilia vitu vyako vyote mume wako anavyokuita, zingatia. Sio amekuita tu, njoo umeingia chumbani. Kabla hajaongea yeye, kuwa msikilizaji, ila sio kwamba uwe mwongeaji. Kabla hajaongea yeye, nilisahau mume wangu jana Alikuja mama fulani alisema lile dela lenye nilikopa eti sijui eti anataka hela. Hapana. Yaani amekuita, sikiliza. Habari ya madela utaongea baada ya tendo. Yaani tendo tena hilo tendo nalo unamuangalia kusema hili tendo je, amelifurahia? Na unamuuliza kabisa, mume wangu umefurahi, umeridhika, baba nikuongeze au? Yaani kuna muda mwingine anaweza akakwambia nataka muda huu huu. Sio tena uanze kusema mimi muda huu sijui nini nilitaka vyombo. Tuliza, vyombo haviozi mama, paki pembeni. Ule muda ni muda mwingine, ni muda mwafaka. Kuna baadhi mpaka wanawake wengine wanaume wanakula migawani, lakini ukiuliza unakuta anakuambia, yaani unaona kabisa sema huyu mtu ni mume wa mtu, lakini kitu chake atakachokuja kukujibu hata wewe mwenyewe utasikitika. Unakuta mwingine anakuambia, nikirudi nyumbani hata muda huu mke wangu bado hajapika, hata nikirudi muda huu mke wangu siwezi kumkuta nyumbani, hata nikirudi muda huu. Yaani jamani, kweli yani vitu vingine tunapoteza, yani hata bahati. Sisi wenyewe wanawake tunajaribia. Yaani tunajaribia kabisa, tunajaribia. Yaani kitu cha kwanza mwanamke ukishaingia kwenye ndoa, cha kuwaza, sio kula mama, wala sio kuvaa. Kuvaa muda wote utapendeza, utafanya nini? Na ukishamridhisha mwanaume kitandani, kila kitu utavaa, utapendeza au utawaka. Umejua hilo? Yaani utapendeza mpaka utajisahau kusema hivi kweli, hivi nilichelewa wapi? Nilichelewa wapi? Lakini cha kwanza mridhishe kitandani. Yaani mpe chochote anachokitaka, mpe. Ila sasa kitu cha kwanza ukimkera kwenye tendo, basi. Yaani mwanaume ukitaka umkere kwenye tendo tu, utapika chakula kizuri, utafanya nini? Ila kwenye tendo mama, usipokuwa mbunifu, yani ukawa mtu wa ovyo ovyo, tukajua tu nimeshaolewa, nimeshamaliza, ni uongo, tusidanganyane. Sasa Jumamosi ijayo natuma kipindi kingine ambacho nacho ni furaha ya ndoa inaendelea vizuri tu. Kwa hiyo nacho natuma kitu ambacho natakiwa ukifanye sasa ili yani mwanaume akupende mpaka basi. Yani wiki ijayo Jumamosi natuma tena hicho kipindi, yani natuma vizuri vizuri, yani wasikilizaji wangu mpaka mtakipenda. Asanteni kwa mnaoendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na wewe ambao unataka kusubscribe, subscribe hapo chini, bonyeza kalama ka kengele pia ili uwe wa kwanza kupokea video zangu ambazo nitakuwa natuma. Bye bye.